Karibu kwenye sehemu ya Vijimambo, na ile basi kuna tabia moja ambayo ni chwara, ningependa tuweze kuangazia. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na ni tabia ipi? Kuna tabia moja ambayo basi unapata watu wanayo, mtu ni mzee, ana umri wake, ni mtu mzima tu, wengine hata ni wamama, lakini leo niruhusu basi niangazie wazee. Ana ndevu kama mimi, anaitwa daddy, anaitwa uncle, anaitwa mme wa mtu, anaitwa ndugu ya mtu. You know, people look up to you. Kuna watu ambao wanakutizama wanaona huyu ndio mfano mwema, lakini kile kinastajabisha pale ni tabia hii. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo moja humu nchini tu, ambapo kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa na tabia hii. Yaani yeye ana heshima zake, watu wakimwona kule nje amedunga suti, amenyonga tai, ako sawa, lakini kuna kijitabia fulani ambacho anacho ambacho hakileti shangwe. Tabia ipi? Anapenda kutizama video za watu wakiwa uchi. I'm talking about pornographic videos. Na ako na kikundi marafiki wawili watatu ambao huwa wakati mwingine wanatumiana, mtu akipata anamtumia, wanatumiana. Kwa hivyo wakati mmoja, kuna siku moja akawa ametulia, ako na wageni, ako na watoto sitting room, na walikuwa wanasikiza wana watch vitu kwa wanasikiza wanasikiza muziki tu wakiendelea wakiwatch TV pole pole. Na katika kule kusikiza muziki, simu yake ikalia. Ilipolia, of course akakata na akachomoka nayo, akaenda ni kama anaenda washroom, ya akaenda washroom kawaida, ni kama network imepotea, akaenda kumbe kwenda washroom ya akaenda aliona kumbe rafiki yake alikuwa amemtumia one of the pornographic videos. So yeye akafungua, ana watch, amejifanya ameenda washroom, amekaa pale kwenye loo pale, lakini akafungua akaanza kuwatch. Akiwatch anaongeza volume, anasikia mbona hii sauti, mbona leo huyu amenitumia video ambayo haina sauti. Kwa hivyo ana watch, akaongeza sauti, akapunguza, akasema maybe iko na kasoro, nitamwambia aresend tena. Ghafla bin akakumbuka, simu yangu ndiyo ilikuwa kwa Bluetooth. Ilikuwa kwa Bluetooth, inamaanisha inaimba kwa speaker the other side. Kwa hivyo basi walikuwa wameweka kwa speaker kwa ufa, naimba kwa ufa. Kwa hivyo basi vitu ambavyo anafanya akiongeza volume, akiwatch, kumbe the sound inaenda kwa speaker pale sitting room. Na pale sitting room, kumbuka kuna mke wake, kuna watoto na kulikuwa na wageni wamekuja kumuona, marafiki wawili hivi. Kwa hiyo basi wanasikiza kama ni sound za ajabu ajabu, wanasikiza kule. Wewe uko huko washroom unacheza hiyo kitu, kumbe kule wanakusikiza. Sema aibu, sema kuaibika. Anasema siku za mwizi ni 40. You can imagine maswali ambayo mke wake alimuuliza after, maswali ambayo alijiuliza mwenyewe, maana wageni walikuwa wanasikia nini. Alitamani atoroke, lakini wapi. Please, nikwambie tu mapema hivi, tabia hiyo ni mbaya. Unafaidika na nini kutizama watu wakiwa uchi? Unafaidika nini? Watu wakitenda vitendo vyao vya ajabu ajabu, unafaidika na nini? Mbona unatizama? Si ni ushetani tu unajazia kwa mawazo yako. Siku yako ilikuwa imefika ya kushikwa. Nawe pia ambao unasikiliza pale, unanitizama pale, please, kama una hiyo tabia, siku yako yaja ya kushikwa. Kwa hivyo fanya hivi, the early the better. Achana nayo, ambie Mungu akusamehe, achana na hiyo tabia. La sivyo useme si kuambia. Wakati ashikwa useme Mandala ulinilaani, uliongea vibaya. Nimekutahadharisha mapema kabla uanikwe, la sivyo utakuja kuanikwa. Ni tabia chwara sana. Ndugu huyu siku yake ilifika akaanikwa, yako hujui itakuwaje. Haya, kuna mmoja nilisikia alikuwa amezoea vya ajabu ajabu, akachukua video kama hizo, vitu vituko kama hizo, akidhani anatumia rafiki yake, kumbe anatuma kwa one of the WhatsApp groups za church. Pastor ako pale, wapendwa wako pale. Imagine kwa mfano, labda ni group ya fellowship, watu ambao wanakuheshimu, labda ni group ya praise and worship, labda ni group ya youth. Haya, usije ukajipata pabaya. Alituma kivideo cha ajabu, akijaribu kudelete ikakataa, send, ishaenda, watu isha download kwa simu za watu, hakuna vile uta pull down. Nakwambia. So usingoje siku yako ifike, tahadhari mapema. Ni katika sehemu ya Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo, la sivyo make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, itakuwa vema. Narudia tena, click kwa neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, inamaanisha anytime tukiupload chochote unakuwa notified, then copy the link and share. Kuna link hapa juu, just highlight, copy and share. Then baada ya pale weka comment yako hapa chini, Ni juzi unatizama ukiwa wapi Vijimambo hii? Je, ushaijipata mahali kama hapo? Ushaisikia kisa kama hicho? La kunijuza tu lolote pale, andika hapa chini. Na kando na hayo kuna alama ya thumbs up inamaanisha like. Click tu pale pip, alafu itakuwa vema. Victor Mandala kwenye Vijimambo, tunasema tabia chwara, achana nayo, itakufunga bure. Haya, bye bye.